Zile sadaka ambazo zilichinjwa kwa mnyama, Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania, hazikufaulu kuondoa dhambi ya mwanadamu kwenye maisha yake, kwa sababu kuhani ilimbidi kila mwaka atenge siku za kwenda kumchukua mnyama ateketeze sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ila ilikuwa hiyo damu ya mnyama haina uwezo wa kuondoa dhambi. Damu ya mnyama ilikuwa iwezi kukata kiu ya pombe. Damu ya mnyama ilikuwa ina uwezo wa kumfanya binti aliyekuwa kahaba aache ukahaba. Damu ya mnyama ilikuwa ina nguvu ya kuwafanya watu waliokuwa wagonjwa wakapona. Ilipokuja damu ya Agano Jipya, Allah, damu inaitwa damu isiyo na mawaa, inaitwa damu iliyokamilika. Wale wote walioamini wakiitumia hii damu wanapata ushindi.
Amen.
Nguvu za giza zikiona hii damu zinatetemeka, zinafyata mkia, maana ni damu iliyomwagika mara moja tu kwa ajili ya ondoleo. Mwanaume kuhani mkuu Yesu hakurudi tena, alimwaga damu mara moja tu. Ndio maana watu, nimekuambia, hawajui maana ya Pasaka. Pasaka ilitakiwa umati wa watu ujae kanisani. Hata Ijumaa Kuu ikute watu wameacha shughuli zao, wameingia kanisani, wanautafuta uso wa Mungu, wanajiunganisha, wanasema, Bwana, wewe uliyekufa msalabani, nitafufuka na wewe siku ya tatu. Umeketi mkono wa kuume Mungu Baba. Miaka mingi kama hii iliyopita ulituletea madaraka, ulituletea uzima. Najiunganisha na nguvu ya uzima ndani ya msimu huu.